Dream, a song to sing.
Umbali tumetoka na mahali tumefika, ndiyo maana ninatambua kwamba wewe ni Ebeneza. Sio kwa uwezo wangu, ila ni kwa uwezo wako. Mahali nimefika Baba, Bwana wewe ni Ebeneza.
Mbali ni Mungu katupa. Tulikotoka ni mbali sana, ni Mungu
Huyu mtoto amelala.
atatufikisha. Wengine tusingekuwa tulivyo bila mkono wa Mungu.
Ameenda wapi? Kuwafahamisha wazazi kwamba katika sherehe kama hii ambayo huwa tunaiandaa kila mwaka, hasa hasa wiki ya pili ya mwezi wa 11, kusudi lake ni kuwafurahisha watoto, kuwatoa kule maeneo ya mijini waliko, hasa watoto waliotoka Urambo, kuwaleta hapa pamoja na wenzao wa Tabora ili waweze kusherehekea katika mandhari nzuri iliyoko katika eneo hili.
Mtazamaji, leo unaona hapa leo kuna function ambayo inaenda kufanyika hivi punde. Hawa vijana wanaenda project, nadhani wanaanzia makumbusho afu baadaye inayofuata wanaelekea Igombe. Kama unavyoona ndugu mtazamaji, sasa hivi ni kwamba wanaitwa majina ili waweze kutambulika ni nani ambaye hajafika na nani kafika. Karibu uweze kujionea mwenyewe kinachoendelea hapa.
Atatufikisha. Wengine tusingekuwa tulivyo bila mkono wa Mungu.
Ameenda wapi? Huyu mtoto amelala.
Na ile eneo au hichi kijiji kinaitwa kijiji cha Kwihara. Kwa hiyo makumbusho ya Dr. David Livingstone yapo Kwihara. Na hii nyumba ilijengwa mwaka 1857, ambako kwa Kinyamwezi inamaanisha kwamba msema kutwa, yani mtu ambaye muda wote anaongea ongea tu. Na alijenga hili nyumba kama kituo cha kukusanyia watumwa, na hao watumwa alikuwa anawakusanya kutoka magharibi mwa Tanzania, kwa maana mikoa Tabora na Kigoma. Vile vile huyu Mwarabu alikuwa anaenda sehemu za nchi jirani ambazo zinapakana magharibi na Tanzania Nchi hizo ni kama Rwanda, Burundi na Kongo kwa ajili ya kutafuta watumwa. Kwa hiyo akishapata watumwa huko, alikuwa anawakusanya kwenye hili eneo, sawa, au kwenye hii nyumba. Wakishafika kwenye hii nyumba, baadaye alikuwa anawafunga minyororo katika makundi ya watumwa 40 40, sawa.
Ndio.
Watumwa wachache walikuwa wanabaki pale Zanzibar kwa ajili ya kufanya kazi kwenye mashamba ya karafuu, na watumwa wachache walikuwa wanapelekwa sehemu za Uarabuni kwenda kufanya kazi za nyumbani au kazi za ndani, sawa?
Ndio.
Dr. Livingstone alikuja huku Afrika kama mpelelezi au mvumbuzi, sawa, na vile vile kama misionari. Kwa hiyo mara tu baada ya kufariki John William Shaw, wenyeji wa hii sehemu walikuja wakauchukua mwili wake na wakaenda wakaufukia pale kwenye ule mti mkubwa mkubwa pale mnamo tarehe 10 mwezi wa 11 mwaka 1871. Mpaka sasa hivi hili jengo linahifadhiwa na serikali ya Tanzania chini ya Wizara ya Mali Asili na Utalii, ambapo kuna idara inaitwa Idara ya Mambo ya Kale.
Nendeni walimu, nendeni, si ndio mtakuja kuwafundisha hao?
Ya ndo maeneo ya Kwihara. Sasa hivi ndio tunaondoka kuelekea Igombe.
Kila inapofika tarehe 12 mwezi wa 11, huwa tuna taratibu za kuwaleta watoto wetu ambao huwa wanafanya masomo yao ya Pre-Form 1 katika chuo cha Tabora Network Training Center. Huwa tunaleta picnic huku Igombe ili waweze kufurahi na waweze kujifunza mandhari ya mazingira jinsi ambavyo yalivyo, pamoja na burudani mbalimbali kama vile mziki, kushindana michezo mbalimbali pamoja na tenzi na mambo mengine kama hayo.
Aha, sawa, nashukuru kwa hayo.
Kwa kweli sherehe yetu ni nzuri, na hasa ukizingatia kwamba tumepangilia vizuri.
Ndio.
Kwa upande wa kompyuta tunafundisha programu za application ambazo ni Introduction to Computer, Microsoft Word, Microsoft Excel, Microsoft Access, Microsoft PowerPoint, Microsoft Publisher pamoja na Internet Explorer.
Ndio. Eh. Mm. Eh. Eh.
Ola mbona itwa?
Usiende kama jeshi. Taratibu tu.
Mnanyoosha sahani hivi.
Ukifanya hivi
Kwa mwaka huu wa 2011 ndio kwanza inaanza. Tutakuwa na mashindano mbalimbali hapa, watu wataonyesha vipaji vyao mbalimbali na tunazo zawadi za kutoa.
Hey, Alaji. Hey, Alaji.